Huku muungano wa OKA ukijiunga na mwavuli wa Azimio, wengi katika ulingo wa siasa wamejiuliza maswali ikiwa hatua hiyo itaathiri kwa vyovyote juhudi zake William Ruto kumrithi Rais Kenyatta.
Uwezekano wa Mheshimiwa Raila Odinga kuwa rais wa Kenya kama afanyi kazi na Mheshimiwa Kalonzo uko chini sana. Manake hizo kura anazihitaji sana. Wakati wowote ambao ameenda kutafuta kura, Kalonzo amemletea hizo kura zote.
Kwa ukweli, mtu ambaye hali yake ama hali ya taharuki lazima iwe imepigwa kwake ni Ruto, kwa sababu kuja pamoja kwa watu hawa, hasa Kalonzo kuamua kwamba ataungana na Azimio na wengine ambao labda alidhani alikuwa anawatongoza akitaka waje upande wake, huo ndio mshtuo ambao alionao. Kwa sasa lazima arejee mezani, hata anapoelekea kule Marekani lazima awe awaze na awazue.
Katika miezi michache ijayo, wengi wangependa kujua ikiwa misingi ya miungano ya sasa itasimama ama kama watakaokosa kuridhika kwenye kura za mchujo watajiondoa kabla ya mlango wa kuzuia hilo kufanyika kufungwa.
Utaona mambo yakibadilika, watu wakianza kuimba mambo yao tu. Unajua ni kama kasumba ama ni kama kuna kawazimu kengine akatatuingia, na utaona watu waki tapa tapa tu.
Na je, nafasi ambayo Raila Odinga anajipata kwa sasa itamuweka kifua mbele dhidi ya mpinzani wake William Ruto?
Kwa hivyo amesema kwamba anataka kwenda mashinani, na ndio maana amefanya safari mingi sana, kwenda Makueni, kwenda Machakos na vile vile Kitui. Kwa hivyo yeye anaweza pata ushindi na hata kama Kalonzo hawafanyi kazi pamoja.
Kulingana na Wanjiku, ametamani sana siasa za sera zipawe kipaumbele, huku wengi wakiwalaumu wanasiasa kwa kutofanya mengi zaidi kuboresha hali ya maisha.
Hizi siasa zetu sio za maadili wala sio za ideolojia. Hizi ni siasa za hela na siasa za mtu wetu. Kwa hivyo wakifungua mfuko na wataufungua mfuko.
Wataalamu hawa wanakubaliana kwamba ni muhimu kwa kila Mkenya kujiuliza maswali muhimu kabla ya kufanya maamuzi yake.
Kwa hivyo tukipata kwamba kuna Wakenya wengi ambao wanataka kupiga kura kwa minajili ya sera, hiyo ndio itakuwa uchaguzi mzuri. Maanake sasa viongozi wakikuja katika baraza ama wakienda kwa mkutano yoyote, atakuwa akituambia kwamba ni sera gani ambazo ataleta. Na pia Wakenya wataanza kuangalia kwamba tangu uingie katika uongozi, wanataka kuangalia historia yake. Umekuwa ukiambia watu kwamba ukiwaahidi utafanya hivi, hizo ahadi zako umetimiza.
Kwa sasa, Naibu Rais William Ruto yuko ughaibuni kuuza sera zake akiwa na ujumbe wake, naye Raila Odinga akitarajiwa kuendeleza kampeni zake nchini akiwa pamoja na Rais Kenyatta. Leila Mohamed, NTV.